Vyombo mbalimbali vya habari vya Magharibi vimeripoti juu ya njama za kuuawa kwa Papa Francis wakati wa safari yake kuelekea nchini Iraq. Hata hivyo, inadaiwa kwamba njama za kumuua Papa Francis wakati akiwa katika ziara yake huko nchini Iraq zilizuiwa kufuatia taarifa kutoka kwa vyombo vya habari vya Uingereza kulingana na wasifu wake ujao. Papa anasema kwamba baada ya kutua Baghdad mnamo Machi mwaka 2021, aliambiwa kuhusu tukio ambalo lilipangwa kuonekana lilikuwa likilengwa na washambuliaji wawili wa kujitoa mhanga. Washambuliaji wote wawili walinaswa na kuuawa, alisema katika sehemu zilizochapishwa na gazeti la Italia Corriere della Sera. Ziara hiyo ambayo ilifanyika kwa muda wa siku 3 wakati wa janga la corona lilikuwa la kwanza kuwahi kufanywa na Papa nchini Iraq na kushuhudia operesheni kali ya usalama. Miaka iliyopita Iraq ilishuhudia kuongezeka kwa ghasia za kimadhehebu na mapigano kati ya Waislamu wa Shia na Wasuni pamoja na mateso ya dini ndogo ndogo. Jumuiya ya Wakristo nchini humo ilikuwa imepungua kwa kiasi kikubwa baada ya kulengwa hasa na kundi la Islamic State na wafuasi wengine wa itikadi kali za Kisuni. Katika sehemu za wasifu wake, Papa anasema karibu kila kitu alinishauri dhidi ya ziara hiyo, lakini alihisi alipaswa kuifanya. Anasema njama hiyo ilifichuliwa na ujasusi wa Uingereza ambao walionya polisi wa Iraq na wao kwa upande wao walimweleza maelezo yake ya usalama mara tu alipowasili. Mwanamke aliyejaa vilipuzi, kijana mlipuaji wa kujitoa mhanga, alikuwa akielekea Mosul kujilipua wakati wa ziara ya Papa, anasema, na gari pia lilikuwa limeondoka kwa kasi kubwa kwa nia hiyo hiyo. Papa anaongeza kuwa alimuuliza afisa wa usalama siku iliyofuata nini kilikuwa kiliwapata washambuliaji hao. Rasmi alijibu kwa unyonge, hawapo tena. Polisi wa Iraq walikuwa wamewakamata na kuwalipua, aliandika. Hayo ameeleza katika kitabu chake kinachoitwa Hope ambacho kitachapishwa mnamo tarehe 14 mwezi wa Januari mwaka 2025. Vatican haikujibu mara moja ombi la maoni kulingana na shirika la habari la Reuters.